Asante sana Steve. Mimi pia najiona mwenye bahati sana. Asante sana kwa kunipenda na kunifungulia ukurasa mpya wa maisha yangu. Shem, karibu na poleni sana.
Da, asante sana shemeji, na nimeshapoa, sina jinsi, yote tu ni mipango ya Mungu. Maradhi tumeumbiwa sisi binadamu, kwa nimekubaliana na hilo.
Ni kweli shemeji yangu, naelewa hilo. Okay, twende basi ukamwone mama, japo umwangalie tu, uonane naye, japo hana fahamu, itakufariji kidogo.
Sawa shemeji, twende.
Jasmine, rafiki yangu, naomba kukutana na wewe. Nimepata matatizo mwenzio, sielewi pa kuanzia. Tafadhali sana, naomba kukutana na wewe leo.
Ah, kuna shida gani tena Nuru? Eh? Mbona unaanza sasa kunitisha?
Jasmine, kama unajali, nakuomba uje. Siwezi kukuelezea kwenye simu, ndio maana nataka kuonana na wewe rafiki yangu. Nataka tuonane ana kwa ana. Tafadhali, ni muhimu sana kukuona. Please njoo.
Okay, sawa kipenzi changu. Nikuahidi tu nitakuwa hapo jioni ili uje unieleze hiyo shida ni nini. Sawa?
Sawa Jasmine, nitashukuru sana. Uwe na wakati mwema. Jasmine, mbona ulinipuuza? Jana nimekupigia simu, ulisema unakuja, bali hukuja. Hukutaka hata kujua nina shida gani eh? Kwa nini unanifanyia hivyo Jasmine?
Oh, sorry Nuru rafiki yangu. Sikufanya makusudi mwenzako. Mwanangu alikuwa anaumwa sana sana sana. Nilimwaza homa ghafla tu. Ndio maana sikuja, nilichanganyikiwa. Nilimpeleka mwanangu hospitali. Yaani mpaka hata sikuweza kukupigia simu. Nisamehe kwa hilo.
Oh, pole kwa hilo. Kwa hiyo utakuja leo?
Ndiyo, nitakuja leo. Sawa rafiki yangu, usiniwazie vibaya.
Sawa, mi sitaenda kokote, niko hapa nakusubiri. Nakuomba sana usichelewe, nina shida muhimu sana.
Sawa sawa, muda huu sitakuangusha. Bye bye. Kwani ana shida gani? Yaani sasa hivi ananikera huyu mtu. Okay, nitaenda nikajua ana shida gani. Yaani kama ni mambo ya pesa, kusema ukweli, sitashughulika na hilo swala.
Karibu sana Jasmine, na asante kwa kuitikia wito wangu. Umeonyesha maana kubwa sana.
Don't worry, niko hapa kwa ajili yako.
Asante Jasmine, nisikupoteze muda kipenzi changu, ngoja niende moja kwa moja kwa nilichokuitia.
Sawa, nieleze.
Jasmine, mimi nipo kwenye matatizo makubwa sana, tena sana. Wewe peke yake ndio nimeona unaweza kunisaidia. Sijui unanielewa.
Matatizo? Nuru, ni matatizo gani hayo? Hebu nielezee. Ndio maana unaonekana kama hauna raha. Shida ni nini? Niambie rafiki yangu.
Jasmine, kukusaidia wewe ndio kumeleta yote haya. Kazini nimehisiwa kwamba Nafanya biashara ya kuuza watoto, japo ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza, na yote nilifanya kwa sababu yako, kama rafiki yangu, kama ndugu yangu. Lakini kwa sasa niko kikaangoni, sielewi nirukie wapi. Jasmine, hiyo ndo shida yangu kubwa niliyokuitia. Kazini kwangu kumeharibika, jina langu limechafuka, sijui nifanye nini.
Kivipi? Na wamegunduaje?
Kuna mafaili nilikuwa nimegushi kipindi kile wakati nilivyokuletea ule mtoto, niliatachi kwenye faili ambalo la yule mama ambaye amejifungua. So yameonekana, nimethibitika kuwa nauza watoto, na hii taarifa sijapewa na inchaji wangu. Taarifa rasmi nimedokezwa tu na nesi mwenzangu, ananionea huruma. Nachoomba sasa kwako, naomba unisaidie ule mzigo ambao ulisema utanipa ili niweze kuondoka hapa, nikimbie kabisa hii dhahama itakuja kunitafuna. Jasmine, tafadhali.
Mtihani mzito sana. Tena sana, pole sana Nuru. Lakini pia kwa hapa sina hela. Sina hela kabisa. Nilitaka kukupatia hiyo milioni 2, ila kwa sasa mambo yangu hayajakaa vizuri kabisa. Nachotegemea ni pesa tu anazonipa mume wangu. Cha kufanya, nina kahela kidogo hapa kama 200,000 hivi. Naomba nikupatie hizo ili ufanye nauri. Sawa?
Jasmine, hivi kweli unanijali au unafurahia matatizo yangu? Hiyo 200,000 itanisaidia nini mimi kwa ukubwa wa tatizo langu eh?
Nuru, mimi sina nia yoyote mbaya kwako. Ila ukweli ni kwamba kwa sasa sina hiyo pesa, na nilikuwa na mpango kwamba ukifika huko uliko ndo nihangaike hapa kati ndo nikutumie, lakini sio kwamba sitakupa, nitakupa, ila wewe unatakiwa uende kwanza kwa usalama wako. Sawa?
Hili halitawezekana, haliwezekani Jasmine. Kumbuka mimi nina shida sasa hivi, na kwa hili sakata sitaweza kwenda nyumbani kwa mama yangu, nitamletea matatizo, wanaweza kunitafuta. Nisikilize kwa makini. Wakati unataka jambo lako, nilitekeleza kwa haraka zaidi ili kukufurahisha, na nilibeba kama langu, sababu nilijali shida yako. Sasa kama unaona huwezi nipa hiyo hela, nisikilize kwa makini Jasmine, nitaharibu kila kitu, nitaharibu kila kitu chako. Mumeo na familia yako yote itajua hili na lile la mama mkwe wako. Hata nikifungwa huku nje, najua hakuna kitu kitakachoendelea. Nitahakikisha nitaharibu kila kitu ili hata nikifungwa familia yenu isiwe na furaha hata siku moja. Umenielewa na umenipata vizuri? Naona hilo ndo nalolihitaji zaidi kuliko maelewano na kunigaia pesa yangu.
Nuru, Nuru, please tafadhali naomba unisikilize. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Hili ni jambo tu la kuelewana, ni jambo tu la kuelewana. Ni la kuelewana tu rafiki yangu, wala hata usifanye hivyo. Nisikilize kwa makini, naomba unipe siku 2 tu. Na kuomba usitoke kwenda popote ili uwe salama rafiki yangu. Baada ya hapo mimi nitaleta hiyo hela. Sawa rafiki yangu? Naomba unielewe juu ya hili.
Siku 2 Jasmine, narudia tena, siku 2. Nje na hapo Utaujua upande wangu wa pili. Live bila chenga. Nadhani tumeelewana.
Ndio, nimekuelewa. Na I promise sitakuangusha. Nitakuletea hela yako baada ya siku 2.
Good. Unaweza kwenda. Ni yangu yalikuwa hayo tu.